Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia sifa na rehma kiongozi wetu mwalimu wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, kunna julusun ma'a nabiyi sallallahu alayhi wasallam fi masjidihi. Anasema Anas bin Malik kuwa siku moja tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti wake. Faqala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yatla alaikum al'an rajulun min ahli aljanna, atakuja kuwatokezea mtu ama mwanaume ambaye ni mtu miongoni mwa watu wa peponi. Fatalaa rajulun min al-ansar, baada ya muda akaingia mtu miongoni mwa watu wa al-Ansar, hali ya kuwa huku katika mikononi mwake ameshikilia viatu vyake na ndevu zake zimeroa na maji, bimaana alikuwa katika hali ya kuwa ametoka kutafuta udhu. Masahaba wakamuona huyo mtu. Siku ya pili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akayarejea maneno yale yale, atakuja kuingia mtu katika msikiti ambayo ni mtu miongoni mwa watu wa peponi. Vile vile masahaba radhiyallahu anhum walipokuwa wamekaa wanasubiri, wakaona ni yule yule mtu ambaye ameingia katika siku ya jana, akiwa katika hali ile ile, huku ameshikilia viatu na ndevu zake zimeroa na maji, bimaana alikuwa anatoka kuchukua tena. Siku ya tatu wakamuona ni yule yule mtu ambaye ameingia siku ambazo zilizopita, hali ya kuwa akiwa katika hali ile ile ameshikilia viatu katika mkono wake wa kushoto na huku ndevu zake zimeroa na maji, bimaana vile vile alikuwa ametoka kuchukua udhu. Falamma qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposimama na kuondoka, tabaahu Abdullah ibn al-Amr ibn al-As, alimfuata sahaba huyu ambaye anaitwa Abdullah bin Amr bin al-As. Alimfuata yule jamaa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka. Huyu sahaba akasimama akamfuata yule jamaa ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kuwa ataingia mtu miongoni mwa watu wa peponi katika msikiti. Ikabidi Abdullah bin Amr akamfuata yule jamaa. Walipofika kwake akamwambia yule jamaa kuwa hakika mimi tumegombana na baba yangu. Baba yangu amenigombeza na ameniapia akasema nisirudi nyumbani mpaka baada ya siku tatu zimalizike. Hivyo basi nimekuja kwako ili uweze kunipatia hifadhi. Yule jamaa akamwambia haina shida, karibu nyumbani, baada ya siku hizo tatu utakuwa ni mwenye kurudi nyumbani kwenu. Abdullah bin Amr alikuwa hatafuti chochote kile, ameamua kumdanganya hivyo ili mradi ajue ni kitu gani huyu sahaba anakifanya usiku ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akakwenda kumsifu kuwa ni mtu miongoni mwa watu wa peponi. Usiku wa kwanza Abdullah bin Amr alikuwa halali, alikuwa akimwangalia huyu jamaa anafanya kitu gani katika usiku, kwa sababu mchana wanashinda wote, lakini usiku hajui huyu sahaba anafanya kitu gani. Siku ya kwanza akawa anamwangalia, akaona hakuna ibada yote ile anaifanya zaidi ya kuwa akilala akijigeuza anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, anamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kila akijigeuza anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala mpaka panapo karibia muda wa swala wa alfajiri na kuamka na kwenda katika ibada. Bimaana alikuwa hafanyi ibada yoyote ile katika usiku. Si kwamba alikuwa akisimama na swali, sio kwamba kuna ibada alikuwa akizifanya watu wakilala, la, mpaka siku tatu zikamalizika. Ikafika mpaka huyu sahaba Abdullah bin Amr bin al-As akamwambia, hakika mimi nikwambilishe tu ukweli, mimi sijagombana na baba yangu na wala sijagombana naye, hajanifukuza nyumbani, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulipokuwa katika msikiti amesema kuna mtu ataingia ambaye ni mtu miongoni mwa watu wa pepo, ikabidi wewe ndio umeingia. Vile vile akatwambia katika siku ya pili kawa ni wewe umeingia.
na siku ya tatu ikawa ni wewe umeingia. Hivyo basi nikawa nimepanga plani ya kuja kwako nijue ni kitu gani unakifanya mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakusifia. Yule jamaa akamwambia, mimi hakuna chochote kile nachokifanya isipokuwa kile ambacho wewe mwenyewe umeona na macho yako. Basi alipoelekea Abdullah bin Amr kurudi nyuma, yule jamaa akamwita akamwambia, njoo kidogo. Akamwambia, ma huwa illa ma raait, hakuna chochote kile ambacho mimi nakifanya isipokuwa kile ambacho unakiona. Akasema, ghaira anni la ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghishan, akasema mimi sipati katika nafsi yangu kuwa na kinyonge na Muislamu yoyote yule, yani siwezi nikalala hali ya kuwa niko na kinyonge katika nafsi yangu, isipokuwa nalala na hakikisha huku nimemsamehe yule ambaye aliyenikosea na mimi nimemwomba msamaha yule ambaye niliyemkosea. Bimaana nalala nikiwa safi kabisa, sina kinyonge na mtu yoyote yule. Akasema, wala ahsudu ahadan ala khairi a'tahu Allahu iyyahu, akasema na wala simhusudu yoyote yule ambaye aliyemruzuku Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake. Maybe ziwe ni katika mali, mtu ameruzukiwa mali hamhusudu, labda amepewa riziki hamhusudu, labda ako na kizazi kizuri hamhusudu. Akasema hakuna kingine zaidi ya hayo. Basi Abdullah bin Amr akasema, hadhihi hiya allati balaghat bik wa hiya allati la nutiq. Akasema haya ni ndiyo ambayo wewe yamekuwezesha wewe kukufikisha katika cheo kama hiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakusifu kama uko mtu miongoni mwa watu wa peponi, na haya ndiyo mambo ambayo sisi yametushinda kuyafanya. Ndugu zanguni katika iman, hadithi hii inatufundisha mwanadamu kila siku utakapotaka kufaulu katika dunia hii lazima uweze kuwa unasamehe. Ndiyo nafsi haikubali, lakini akili inakubali. Unaweza kuona kuwa huyu mtu mimi nikimwomba msamaha hali ya kuwa amekukosea ama we umemkosea, unaona kwamba ni udhalili na unyonge, lakini nafsi inakataa, lakini akili inakubali. Hivyo basi tuchukue mafunzo kama haya kila siku. Wewe kabla ya kulala, siku yako kumalizika, angalia umekwazana na nani, mtu gani uliyemkosea, mtu gani aliyekukosea. Jidhalilishe kwenda umuombe msamaha akusamehe, na vile vile uwasamehe wale ambao waliokukosea. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu watu hao akisema, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale watu ambao wanaotoa katika hali za dhiki na katika hali za faraja, walkadhimina alghaidha walafina anin nas, na wale ambao wanazuia hasira zao vile vile wanasamehe watu. Allah subhanahu wa ta'ala kamalizia akisema, wallahu yuhibbul muhsinin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wanayafanya mambo mazuri. Hivyo basi ndugu zangu katika iman, tuchukue mafunzo haya na tuweze kuyaweka katika matendo. Sote tujipambe na sifa ambayo ni ya kusamehe. Hakika ni sifa nzuri sana, hali ya kuwa sisi tunaona kuwa ni udhalili na unyonge, lakini mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa nzuri na ambayo ina malipo mengi mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.